Moja kwa moja hadi jijini Nigeria. Movie inaanza tu tunaona watu wawili wakiwa wanagombana na tunagundua kuwa ni mtu na baba yake. Huyu dogo anaitwa Kevwe. Baada ya Kevwe kusimama, baba yake alisema kuwa ninaongea na wewe na unaondoka. Kaa ufahamu kuwa hizo tabia zako mbaya hazitokusaidia chochote, kwa sababu kuanzia sasa utakuwa ukijitegemea mwenyewe. Kisha Kevwe akaondoka, hakumjibu chochote baba yake. Okay, moja kwa moja hadi geto kwa Kevwe. Akiwa hapa geto, mama yake alimtumia voice note. Alipofungua ilikuwa ikisema kuwa nimesha kuwekea pesa ya ada kwenye akaunti yako, usikae unisumbue tena. Okay, upande wa pili hadi asubuhi tunakutana na dada mmoja anaitwa Amaira. Hapa alikuwa amerequest gari ili kuelekea chuo, lakini hapa gari iliwaharibikia njiani. Kwa hiyo mida hii hapa hivi dereva alikuwa akihangaika ili gari iwake, safari iendelee. Na baada ya kuona kuwa dereva anatumia muda mrefu kuitengeneza gari ili iwake, akaona amuombe dereva begi lake ili yeye achukue usafiri mwingine ili awahi anakoelekea. Na kweli dereva akampa begi lake ili asimcheleweshe Amaira. Na baada ya kuchukua begi lake hakwenda mbali sana, akaenda tu pembezoni mwa barabara na kusimama ili gari ikipita aisimamishe. Haikupita hata muda, akiwa amesimama pale njiani, ilipita gari moja ya kifahari ambapo ilimrushia matope. Kwa hiyo ile nguo aliyokuwa amevaa Amaira ikawa imechafuka kama hivyo. Na muda ule ule dereva wa ile gari aliyokuwa ameikodisha akamwita akimwambia kuwa gari imeshafaa, kwa hiyo ni bora akapande ili aendelee na safari yake. Okay, upande wa pili moja kwa moja hadi chuo, kuna bidada mmoja anaitwa Bella. Leo ameletwa chuo na mama yake. Bella alikuwa akimwambia mama yake kuwa amwachie tu hapa getini na prosesi zote za chuo atazifanya peke yake, lakini bi mkubwa hataki kumwelewa, anataka aone hadi kitanda ambacho Bella atakuwa analala. Akiwa anabishana na mama yake, ghafla akaja pacha wake akamwambia kuwa yeye ameshapata sehemu pa kulala, hivyo anahitaji kwenda kumuonyesha mama. Na hapo ndio mama akamwacha Bella akamwambia kuwa atamrudia baada ya muda mfupi. Bella alikuwa hapendi kinoma, yani kufuatiliwa na mama yake. Na mida hiyo hiyo pia Amaira ndio alikuwa akiingia hapa chuo. Wanafunzi wengi wanaoingia hapa chuo leo ni first year. Sasa kwa kuwa Amaira gauni lake lilikuwa limechafuka, alikuwa anajisikia vibaya sana, na baadhi ya watu walikuwa wakimshangaa akiwa na gauni chafu siku ya kwanza. Akiwa amesimama hapa muda kidogo, akapita mwamba mmoja. Amaira ikabidi amsimamishe. Huyu mwamba anaitwa Kevwe. Tulimuona mwanzoni wakati movie inaanza. Amaira alikuwa akimwomba Kevwe msaada. Alimwambia kuwa kuna mtu gari yake ilimwagia maji, hivyo alikuwa anahitaji kubadilisha nguo na alikuwa anahitaji Kevwe amzibie ili abadilishe nguo. Kevwe alimwambia kuwa kwa nini asitafute mwanamke mwenzake ili amsaidie, lakini Amaira alisema kuwa hawezi kuendelea kusubiri tena kwa sababu kila mtu akipita anamshangaa. Basi Kevwe akawa amekubali kumsaidia Amaira, akamsaidia begi lake moja kwa moja kuelekea kuitafuta kona, na baada ya kuipata kona, Kevwe akakaa mbele kuhakikisha kuwa hakuna mtu ambaye atakuwa anakuja upande huu. Moja kwa moja movie inatuleta hadi sini nyingine. Tunakutana na mshikaji fulani hivi wa kishua. Mshikaji anaitwa Jonathan, na huyu mshikaji ndio yupo kwenye ile gari ambayo ilimwagia Amaira matope. Na wakati huo Amaira ameshamaliza kubadilisha nguo na sasa anatoka. Kwa kweli kwa bado hawajatambulishana, ikabidi wafahamiane kwanza, na baada ya kutambulishana ni muda sasa kuelekea kwenda kufanya usajili. Wakiwa wanaelekea huko, Amaira aliona ile gari ambayo ilimtimulia matope. Amaira alimwomba Kevwe amwangalie vitu vyake mara moja na hatarudi chap. Akiwa ameshika kile kifuko chenye nguo zake, akaja hadi kwenye hii gari. Jonathan alipofungua mlango na kutoka nje ya gari, Amaira alitupa nguo zake chafu ndani ya gari. Basi pale ikawa ugomvi kati ya Jonathan na Amaira, wakarushiana maneno mengi sana. Jonathan akiwa anamkoromea Amaira, Kevwe ilibidi auingilie ule ugomvi. Jonathan baada ya kuona Kevwe na Amaira wanalalamika sana, akatoa kibunda na kisha akawatupia. Huyo akapita zake. Na movie inaturudisha mpaka alipo Bella. Bella baada ya kuingia kwenye hichi chumba anasema kuwa hatimaye sasa nimeshakuwa huru. Na muda huo huo pia Amaira naye akawa amefika kwenye hichi chumba. Mara kidogo simu ya Bella ikawa inaita. Bella alipopokea alikuwa ni mama yake anapiga simu. Alikuwa akiuliza kuwa ni wapi ambapo Bella amepangiwa chumba, na Bella akamwelekeza mpaka chumba ambacho yeye amepangiwa. Mama wa Bella alipokuja alimkuta Amaira yuko chumba kimoja na Bella. Kwa kuwa mama alikuwa anapenda sana kumfuatilia Bella, akachukua namba ya Amaira. Wakati huo Jonathan naye ndio anafika chumba alichopangiwa, lakini Jonathan hakukipenda kabisa hichi chumba, lakini dereva wake alimshauri mpaka ikabidi akubali. Muda kidogo wakiwa hapa ndani akaja Kevwe. Sasa Jonathan akashangaa, inawezekanaje yeye kupangiwa chumba kimoja na mtu mwingine? Jonathan akiwa anamletea mdomo mwingi Kevwe alimshika kidole na kisha kukikunja. Kwa hasira sana Kevwe aliondoka na Jonathan akavuta simu yake ili kumpigia baba yake simu kumweleza. Moja kwa moja hadi huku nje kuna mwanafunzi mwingine alikuwa akiingia hapa chuo, anaitwa Soma. Hana ili wala lile, anaenjoy zake mziki mwenyewe. Njiani akawa amekutana na huyu dada ambaye alikuwa akigawa vipeperushi. Soma alipochukua kipeperushi na kukisoma, kilikuwa ni kipeperushi Cha ukaribisho katika jukwaa la kuimba karaoke. Baada ya Soma kukichukua kile kipeperushi, hatua chache mbele alikumbuka maneno ya baba yake. Baba yake alishawahi kumwambia kuwa hataki kumuona akijihusisha na masuala yoyote kuhusiana na mziki au yeye kuimba. Kwa hasira sana akakitupa kile kipeperushi pembeni na kisha akaendelea na mambo yake. Okay, moja kwa moja hadi katika chumba ambacho Soma amepangiwa. Alipofika huko chumbani tu alikutana na dada mmoja ambaye alikuwa akifanya usafi hapa chumbani. Huyu dada baada ya kumuona Soma tu alimwambia asiingie ndani kwa sababu bado anafanya usafi, na alimwambia pia ili aingie ndani ahakikishe kuwa anavifanyia vitu vyake usafi na sabuni ya sanitizer. Haka kadada kalikuwa kanajikuta kasafi kinoma, yani sio mbaya. Soma akaamua kutoka nje. Wakati huo huku Kevwe yupo amekaa kwenye ngazi. Mara kidogo alipita mdoni mmoja akiwa na bodyguard. Kevwe alipomwangalia huyu mzee alikumbuka maneno ambayo mama yake alishawahi kumwambia. Alikumbuka pia baba yake alishawahi kumkataa kipindi alipokuwa mdogo, na mama yake alimwambia kuwa kuanzia leo mtu yeyote akikuuliza kuhusiana na baba yako umwambie baba ameshafariki. Sasa kumbe huyu ndio alikuwa mzee wake na Jonathan. Alikuja kuangalia chumba ambacho kijana wake amepangiwa. Mzee alikuwa akisema kuwa hichi chumba ni kidogo na isitoshe kijana wake anahitajika kushare hichi chumba na mtu mwingine. Jonathan akamwomba baba yake amsaidie apate chumba chake peke yake. Kama kawaida bwana, si unajua Madoni, akamwambia kuwa okay, usijali, nitaongea na uongozi upate chumba chako peke yako mwanangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya baba. Then baadaye wakaenda hadi kwenye mgahawa wa hapa chuo kwa ajili ya kupata lunch. Sasa huku chumbani kwa kina Bella, baada ya mama yake kuondoka tu, Bella akaanza kupunguza nguo mwilini. Inaonekana kabisa kuwa Bella alikuwa amevaa nguo ambazo mama yake hazipendi kabisa. Kisha Bella akamwambia Amaira kuwa sisi tunachangia chumba tu, ni bora kila mtu adili na mambo yake. Sasa Amaira alipojitambulisha kwa Bella, Bella alishtuka kwa sababu Amaira alishawahi kuwa mwanafunzi bora kabisa kutoka katika shule ambayo alishawahi kusoma hapo kabla. Bella akawa excited sana kuwa na urafiki na Amaira. Then movie inatuleta hadi cafeteria. Tunamuona Jonathan akiwa anapiga story na baba yake, lakini kuna mabinti wako hapa walikuwa wakiwateta, walikuwa waamini kabisa kuwa wanasoma chuo kimoja na mtoto wa gavana. Oh, hapa ndo tunagundua kuwa baba yake na Jonathan ni mtu ambaye anajihusisha na masuala ya kisiasa tena katika ngazi za juu sana, na tunaona kuwa baba anamwahidi Jonathan kuwa akishinda uchaguzi atampeleka katika chuo kilicho bora zaidi. Moja kwa moja hadi mida ya usiku hivi, Soma akiwa ametulia kitandani kwake, rafiki yake alikuwa akitandika kitanda chake kwa fujo sana, huku akimsumbua Soma. Huyu bidada alikuwa anajiona yeye ni msafi sana, muda wote yeye amekaa kisharishari tu na kununa tu. Kwa usiku wa leo walishia tu kugombana na Soma kiasi kwamba hadi Soma akaondoka hapa chumbani. Upande wa pili huku chumbani kwa Bella na Amaira wanapani kutoka auti kwenda kwenye usiku wa karaoke. Bella alikuwa akimshawishi Amaira sana kwamba ni lazima watoke auti wote. Baada ya muda mfupi mbele, Amaira na Bella wakawaka zao kisha wakatoka. Sasa wakiwa mlangoni wanataka kuingia ndani, wakakutana na pacha wake na Bella. Pacha alikuwa akishangaa kinoma ni nguo ambazo Bella amevaa, lakini Bella alimjibu kuwa undugu ni nyumbani tu, tukiwa nje ya nyumbani sisi ni watu wawili ambao hatufahamiani, kwa hiyo tusifuatiliane, wewe fanya mishe zako, sijui tumeelewana. Mwisho wa siku kale kajamaa kakaondoka, Bella na Amaira wakaingia zao ndani. Sasa upande wa pili huku Jonathan sijui hata amefanya nini, washikaji wako wanamtimua kinoma yani. Kwa bahati mbaya au nzuri akawa amedondoka hapa. Sasa wakati huyu niga anataka kumpiga ngumi Jonathan, Kevi akatokea na akawa msaada kwa Jonathan, na vile vishikaji viwili vikapata upenyo vikakimbia. Jonathan kakoza hapa tu, asante kwa kusaidia maisha yangu. Kevi hata hakumjibu akasepa zake. Jonathan naye akamfuata kwa nyuma. Tunarudishwa hadi klabu. Bella baada ya kuona hapati attention kubwa kutoka kwa watu akatamani hata aishushe blazia ili mtindi uonekane vizuri. Bella akiwa hapa akaja mshikaji ambaye alishawahi kusoma naye kipindi cha nyuma kidogo. Mshikaji alikuwa akimshangaa Bella ni kwa namna gani ambavyo amebadilika kabisa, maana yeye alikuwa amezoea kuwa Bella ni mtu mshamba mshamba tu. Kwa hasira sana Bella alikasirika na kuondoka kwa kuwa alivurugiwa siku yake. Wakati huo upande wa pili huku Jonathan yuko anamwomba Kevwe urafiki baada ya kuona kuwa Kevwe ameyasaidia maisha yake, anahitaji urafiki naye sasa, lakini Kevwe hana hata muda naye. Okay, ngoja turudi huku kwenye mziki. Mida hii hapa hivi Soma ndio anaingia hapa ndani, yuko peke yake, anaonekana ni mpweke sana yani. Alipoingia hapa ndani baada ya kuona Amaira yuko peke yake, aliomba akae naye wapige story, wakatambulishana majina pale, na Amaira akamwambia mwenzake kuwa yeye anasoma communication na Soma Akasema yeye anasomea business management. Wakiwa wamekaa hapa wanaendelea kupiga story, alikuja jamaa mmoja mbele akatangaza kuwa mtu yeyote ambaye ana kipaji cha kuimba au anahisi anafahamu kuimba basi aje aorozeshe jina lake kwenye kitabu. Lakini Soma mara baada ya kusikia ile taarifa aliamua kutoka nje na kuondoka. Amaira akawa amebaki peke yake hapa ndani. Na muda huu hapa hivi show zikiwa zimeanza hapa ndani, Jonathan na Kevwe ndio walikuwa wanaingia hapa ndani. Wakiwa wamesimama hapa mbele hivi, mademu walianza kumshangaa Jonathan kinoma yani. Mademu wengi wakaanza kujishobokesha kwa Jonathan, na walikuwa wakijishobokesha kwa sababu walikuwa wakijua ni mtoto wa gavana. Kevwe alipoondoka, Jonathan naye alijaribu kuwakimbia. Amaira naye akawafuata nyuma. Okay, moja kwa moja hadi huku chumbani ambapo aliko Bella. Amaira alikuwa akimuuliza Bella kuwa imekuwaje umeondoka umeniacha kwenye pati na wewe ndio ulinishawishi twende kwenye pati. Ila Bella alimwambia Amaira kuwa yule jamaa alimharibia siku yake nzima. Akaanza kumpa stori nzima pale. Wakati wakisoma sekondari, mama yake Bella alikuwa akimshonea Bella masketi makubwa tu. Alikuwa akivaa nguo ambazo zilimfanya yeye aonekane mbaya ukilinganisha na wadada wengine, kitu ambacho kilijenga picha mbaya kwa baadhi ya watu wengi waliokuwa wakimzunguka. Na ndio maana hata leo akikutana na baadhi ya watu huwa wanamshangaa sana. Na isitoshe, nilichagua hichi chuo ili kukaa mbali na watu kama hawa, ila kwa jinsi nilivyokuwa na bahati mbaya nimekuwa nikikutana nao mara kwa mara. Baadaye Amaira akaanza kumtia moyo, wakajikuta wakiwa wanacheka tu. Sasa upande wa pili huku Kevwe na Jonathan wako chumbani. Jonathan anamwambia Kevwe kuwa awe bodyguard wake kwa kuwa hapa chuoni wanafunzi hawaruhusiwi kuwa na mabodyguard. Kwa hiyo alikuwa akimwomba Kevwe awe bodyguard wake kwa siri, lakini Kevwe alimwambia kuwa ni kitu ambacho hakiwezekani na hayupo tayari. Mida baadaye huku kwenye pati, baada ya watu wote kuondoka, Soma akawa amekuja, yuko peke yake na anatamani kufanya jambo lakini hataki watu wamuone. Akapanda hadi kwenye steji ilipo maiki, akaanza kuimba kwa uchungu sana. Na kama umeshamuelewa vizuri, Soma ni mtu ambaye anapenda kuimba sana, lakini baba yake hapendi awe hivyo, anapenda asome business management. Kwa hiyo ni kama ana kipaji ambacho kinafichwa na baba yake. Okay, usiku ule ukawa umepita kama hivyo moja kwa moja hadi asubuhi. Asubuhi na mapema Jonathan alipigiwa simu na dereva wake, aliambiwa atoke nje, kuna zawadi yake ameletewa. Alipofika nje, Jonathan alikabidhiwa funguo ya gari kwa maana ya kuwa baba yake amemnunulia gari. Ilikuwa ni furaha sana kwake Jonathan. Wakati huo mwenetu Jonathan anatafuta kazi ya kufanya, amekuja hadi kwa huyu mama mwenye huu mgahawa hapa chuo. Jonathan amekuja kumwomba huyu mama kazi na anamwahidi kuwa hatopata tabu yoyote kulingana na aibu atakayokuwa akiipata hapa, maana asilimia kubwa ya wateja ambao atakuwa akiwahudumia Jonathan ni wateja wenzake. Basi mama hana kipengele kwa kuwa Jonathan ameridhia mwenyewe, hakuna kipengele. Jonathan akawa amepata kazi na akaambiwa kuwa aanze kesho. Mida hii hapa hivi huku chumbani kwa kina Bella na Amaira akawa amekuja Soma. Soma analalamika tu baba yake hamtendei haki kabisa. Yeye anataka asome mziki lakini baba yake hataki kusikia kuhusu mziki kabisa. Basi kama kawaida wakaishia kubembelezana pale ili wasiwe kwenye majonzi, na wakawa wamepanga waende zao cafeteria ili kupata chakula. Wakiwa hapa cafeteria walishangaa kumwona Kevwe ndio mhudumu wa hapa kwenye huu mgahawa, na walipojaribu kumuuliza Kevwe kuwa kwa nini anafanya kazi hapa hakutaka kuwajibu. Kevwe hakutaka mtu yeyote aingilie maamuzi yake. Watu wengi sana walikuwa wakimshangaa Kevwe, hawakuamini kuwa alikuwa akifanya kazi hapa kama mhudumu. Na baadaye hata alipokuja Jonathan naye alishangaa pia, alimwambia kuwa inawezekanaje hili wakati mimi nilitaka nikupe kazi ya bodyguard ambapo ningekulipa pesa nzuri zaidi ya hapa. Basi kama hivyo majungu yalikuwa ni mengi sana, lakini Kevwe hakukata tamaa. Ilipofika jioni, Kevwe alikuwa akilipwa pesa zake na huyu mama, na mama alimsifia sana Kevwe na alimwambia kuwa wakutane tena kesho. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa part 1 wa hii movie. Nikipata comment 400 na like 400 tu nitaleta part 2 ya hii movie. So ili kuifikia hiyo target, jitahidi kushare kwa watu wengi uwezavyo, na hakikisha kuwa umesha subscribe na umeturn on notification bell katika YouTube channel hii.